And yourself and your grandmother. Wako kiuno, wewe kiuno, mama kiuno, grandmother kiuno, wewe kiuno.
Yes.
Sasa unaamini kile niko naongea ni sawa? Cage. A spiritual cage, a family iko katika cage. Yes, ina suffer problem moja kwa sababu kile kifungo mmefungwa. Sawa? Sasa Mungu anakuponya wewe, alafu ataenda aponya mamako sahi, alafu aende kwa grandmama.
Amen.
Yuko wapi?
Kaloleni.
Giriama Kaloleni.
Yes.
Na mama yuko wapi?
Kaloleni.
Na nyanya?
Wote wako Kaloleni.
Wote wa Kaloleni. Sasa Kaloleni na hapa Kilifi si mbali. Na si ni kaunti moja. Ni kama kilomita ngapi?
Like 23, 23, 24.
23, 24 kilometers.
Ama 30, yeah.
Hapo hivyo. Sasa si huyo Mungu atembee hizo kilomita. Amponye mama yetu akiwa Kaloleni na nyanya yetu. Mama anaitwa nani?
Lilian.
Lilian.
Lilian Rimba.
Lilian?
Rimba.
Lilian Rimba. Na nyanya?
Beatrice.
Beatrice.
Sidi Rimba.
Beatrice Sidi. Na Lilian Rimba. Na wewe?
Teresia.
Teresia.
Kalido.
Mka?
Kalido.
Kalido. Sawa. Sasa haya majina yote matatu tumeyasikia, tunawaondoa katika keji ya kuumwa na kiuno. Eka hiyo bahasha kwa mfuko. Utasikia kitu kitakupiga kwa mgongo, alafu kitaondoka. Hiyo ukisikia kimeondoka, hata mama yako amepona na nyanya yako. Ekelea mkono. Tumbo na mgongo. Funga macho. Father, let it be so. Every forces of darkness, I command them to go. In the name of Jesus. Kwani mtoto pia amejazwa mahali alipo. Mwache. Tulie. Naponya mgongo wake. Naponya mgongo wa mama. Naponya mgongo wa nyanya. Jesus. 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 In Jesus name. Semeni amina. Mama yetu amka sasa. Tuambie nini umesikia.
Nimeishiwa nguvu. Then I fell.
Ka?
Ukaanguka tu nikasikia. Yes.
Sema ile umesikia tu. Njoo. Ile umesikia. Usiogope.
Sikujua, nimesikia tu yani nguvu imenichapa nika.
Imekuchapa.
Yes.
Sio kimekupiga. Si nilikwambia utasikia kama kitu kimekupiga. Ndio sasa hiyo kitu kimekupiga ndio kimepiga mama yake mahali alipo na nyanya yake. Kimetoesha hiyo kitu. Sasa Yesu amekuponya.
Amen.
Umetokea wapi wewe? Mara yako ya kwanza kwa hapa?
No, it's my third time. Nilikuja on Sunday, first Sunday na twice, mara mbili Sunday, then leo ni siku ya kwanza.
Leo ndo siku ya kwanza lunch hour.
Yes.
Lakini Sunday ushakuja siku mbili. Na sasa unaona Yesu amekuponya.
Amen.
Yesu amekuponya. Na hiyo cage ya magonjwa nimeiondoa kwa familia.
Amen.
Sasa kuanzia leo enda na ushindi.
Amen.
Situmpe Yesu makofi. Si kwa hivi tu.
Ni pale nilikuwa tu nafanya hivi, nikasoma ile post pale.
Ukasoma vipi ile new garment?
Yeah, put your new garment. So mimi nikaongeza atanipea mpaka jina mpya. So nikaona jina mpya.
akakupea mpaka
Ile sinasema itanipea nguo mpya, akasema itanipea mpaka jina mpya.
Wewe mwenyewe ukasema mwenyewe. Mama ana imani
Nikawa nimeketi hapo nasikia tu Nafanya.
pain. Na ukaamini ya kwamba I'll be given a new name.
Yes.
Na sasa umepewa new name.
Yeah, I'm healed.
Unaona watu vile wana imani jamani. Wewe kwa fikiri ni maridadi tu, unaona yule mtu ana vitu, lakini kumbe kuna nguvu ya mtu itaponya mtu pale. Haleluya. Sasa mama umepata. Kwa hivyo wewe ni mshirika hapa.
Niliintroducewa hapa na rafiki yangu. I normally go to, mimi ni wa ACK. But rafiki yangu akaniambia si ukuje kwa kanisa yetu. So ile tukienda maombi, mama mwingine pia ni pastor akaniambia si uende kwa hii kanisa.
Mama mwingine ni pastor.
Anaitwa Pastor Esther, yeye ni wa Ganze huko, but huwa tuko naye kwa fellowship. Akaniambia wewe enda kwa hii kanisa. So nikakuja mara ya kwanza, then nikakuja mara ya pili.
Sasa hii mara ya tatu. Na umeendelea kuja mpaka mara nne. Mpaka crusade tutakuwa na wewe. Mpaka kwa mama tutaingia sote.
Amen.
Barikiwe mama. Karibu, tumekukaribisha. Tumpatie makofi dada yetu. Sasa huyo aliyekwambia njoo, basi hata mimi nimekwambia njoo. Umebarikiwa sasa. Sasa hiyo vazi jipya umetamani hiyo jina ichukue kwa imani. Ifanye kazi kwa maisha yake.